Ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yafanye ndiyo maisha yako. Wataka elimu, kithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uno mambo yamekingika, kithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali hata kwa furaha mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao huona katika miji, mitaa, bali kimataifa watu hukithirisha katika kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Masjidul Rahman, swali hili liliwahi kuulizwa mwaka jana nikikumbuka, stadi, mbona watu hupenda kufanya kadha? Na nimeruhusu mtu kuniuliza, sina elimu, nitaenda kukutafutia. Nikaliona swali hili hata nikilijibu kwa haraka hatotosheka, na mimi napenda tuipeleke hii dini kwa mustawa wa kielimu. Nikamwambia nitakujibu. Alhamdulillah, alinizindua, alinifanya nikae chini nikakiandika kitabu kizima cha kueleza sababu 25. Mimi kwa uchache wa elimu yangu nilifika 25 zinazomfanya Muislamu kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo sasa najibu. Alhamdulillah, huwa tujitahidi kuzieleza na zile dalili tumetoa wapi, kwa sababu si ulimwengu tena wa maneno hewa. Sijui nilisikia sababu 25 zinazomfanya Muislamu asherehekee mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingia katika darasa hili, nilisema hutuba ile na leo narudia. Ingia katika darasa hili kwa nia safi kwamba mimi sijui kwa nini watu wafanya, hata kama wafanya, na pia mimi sifanyi na sipendi kufanya, lakini natamani kujua kwa nini wanafanya. Ukishaingia hivyo utakuwa kinywa chako ama bongo lako liko wazi lapokea. Lakini ukaingia darasa hili tayari umetosheka, hutopokea lolote kwa sababu hauna insafu. Niliwahi kueleza sababu tano, ya kwanza mpaka ya tano, na Sheikh Zubair akaja akaeleza ya sita mpaka ya 10. Leo taeleza 11 mpaka 15. Sishindi kuzieleza zote 25, lakini najua kuna kama mimi kidogo maisha ndio tumeweka hapa, tunataka kila siku tuondoke na tano tano. Lakini pia yule aliyopitwa na hizo 10, nitakufanyia muhtasari zote 10, niongeze na tano ziwe 15. Kwa nini tutasherehekea? Sababu ya kwanza mbio mbio, kisha hizo tano ndo tutazifafanua kwa upana. Kwanza, idharu lfarhi. Sababu ya kwanza, kudhihirisha furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa dhakara Suhaili kwa hadithi ya Aba Huraira, akieleza Aba Lahabi aliposikia kwa Mtume amezaliwa, akienda akamwachilia Thuwaibat al-Aslamia huru. Kwa tukio lile mpaka leo Abi Lahabi kama alivyootwa katika ndoto na Sayyiduna Abbas radhiallahu anhu akimuuliza nduguye baada ya kufariki, kaifa halaka, ikoje hali yako? Amwambie niko katika shari, walakin yukhaffifu anni kulla yawmin ithnain, lakini nafanyiwa usahali kila siku ya Jumatatu kwa kufurahikia siku moja tu ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwangalie Aba Lahabi ameteremshiwa sura mzima, hukumu yake ishapita, lakini kwa kufurahikia siku moja tu anafanyiwa usahali kila siku ya Jumatatu. Ndio yule mshairi akauliza, idha kana hadha kafirun jaa dhammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi kulli yawmin ithnaini sara bi ahmadi wa mauta maulida. Asema maelezo marefu, ikiwa huyu ambaye dhima yake ilishapita naye afanywe usahali kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kwanza, je, mimi na wewe ambao maisha yetu yote itakuwa ni kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi. Sababu ya pili, siku ya Jumatatu aliulizwa Sayyidina Muhammad sallallahu Nilizaliwa ndani yake. Kwa hivyo aifunga siku ya Jumatatu kwa kuiadhimisha siku aliozaliwa yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambie katika Al-Qur'ani Al-Karim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake. Rehema ni nani? Rudi katika Al-Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe mtume ila wewe ni rehma. Kumbe kwa rehema hiyo ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabidhalika falyafrahu, furahikeni. Sababu ya tatu. Sababu ya nne, mbona ifike tu mfungo sita ndio yaadhimishwe, bali isifanye Muharram, bali isifanye Dhulhijja? Kuzichukua hizi zama tumetoa wapi? Hadithi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma kadima bil madinata, alipofika Madina aliona Mayahudi wakiitukuza siku ya Ashura, ile 20th of Muharram, tarehe 10 ya Muharram, Ashura. Akauliza, mbona mwaitukuza siku hili? Wakasema hiya yaumu najallahu Musa an Firauna wa ahli. Tumsalieni Mtume. Ni siku ambayo Mungu alimwokoa Musa na Firauni na jamaa zake. Tufahamu tarehe ya Nabii Musa. Basi kwa kuwa tukio lile la wafanya waitukuze kila siku ya Ashura, kila inapofika Muharram tarehe 10 wanaitukuza. Alhabibu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi Waislamu kwa Musa kuliko nyinyi. Na ndio maana mpaka leo tuitukuza siku ya Ashura. Kwa nini? Ni siku aliyokiokolewa. Kwa hivyo tumezichukua zama kwa dalili hili. Kwa hivyo Rabiul Awwali ndio mwezi uliohusishwa na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tuitukuza mwezi kama huo ziada. Haimaanishi kushereka nje ya mwezi huu haifai, lakini limekuja swali, kwa nini ichukuliwe zama? Zama amefanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya nne. Sababu ya tano, Suratul Ahzabi, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Tukio hili la Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe na nafsi yake pamoja na malaika wake, yeye na dhati yake na malaika wake watukufu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaja amri kwa walioamini, ikiwa sisi tumeamini tumsalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tukio la kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta ndani yako kuna al-iktharu ala salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Utasikia watu ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi. Kumsalia na faida za kumsalia ni nyingi mno. Tukianza itatumalizia mada na tutafanya mukhtasar. Sababu ya ngapi? Ya tano. Sababu ya sita ni al-iraf ama at-ta'rif ala maishati wa siratihi sallallahu alaihi wasallam, ni kujua taarifi ya maisha na sera na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuta kuna kitabu Simtu Durar ieleza kutoka nuru yake. Sawa, chukua ile hadithi ya Abdurrazzaq Asadi an Jabir ibn Abdullah al-Ansari, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Bi abi wa ummi akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah qabla al-asya'i qala ya Jabir inna Allah khalaqa qabla al-asya'i nura nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi vyote twavipata katika zitabu hizo, bali mpaka mwisho tumeelezwa mpaka mimba yake ilivyokuwa. Fahamalatu biriayati llahi kama warada anha hamlan khafifan la tajidu lahu thiqala wala tashku anhu alama wala ilala. Tumsalieni Mtume. Mimba ya Mtume ilibebwa kwa wepesi pasi na uzito wowote. Mama yule hakuwahi kushtakia ugonjwa, hakuwahi kushtakia yoyote ambayo tuyaona kwa mama zetu ama kwa wake zetu. Haya wayakuta katika zitabu kama hizo. Kwa hivyo hapa tupata somo la kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumjua Mtume si sunna, kumjua Mtume ni lazima. Rudi katika vitabu vya akida, utaulizwa swali, ni kipi kinapasa kwa muumini? Cha Mtume ameletewa zawadi kutoka kwa mfalme wa Kipti Misri, amemletea wanawake wawili, ambaye mmoja alikuwa ni yule Maria Tulkibtia, mwingine alikuwa ni dada yake, kampa Hasan bin Thabit, kwa sababu kila leo akimswalia na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mashairi yake, wa ajmalu minka lam tarakatu aini wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau. Tumsalieni Mtume. Bwana huyu maisha yake ilikuwa ni kumsifu tu, kila leo akitunga mashairi alikimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yupo hai mpaka akamtunukia mke kama zawadi. Namba ngapi hiyo? 7. Namba 8, swali, halikisifiwa akiwepo, je, kuna kusifiwa baada yake? Ndio. Rudi katika hadithi ya Abu Huraira vile vile, Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kitabu Sahih Muslim, aliingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Hasan bin Thabit amekaa, huimba hayo mashairi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Akamuuliza, mala unani, mbona wafanya hilo ndani ya msikiti wa Mtume? Asema kad fa'altuhu alaihi, nililifanya hilo mbele yake, si kwamba msikitini tu, nililifanya hilo akiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hapo. Hakutosheka Saidina Umar bin Khattab. Unajua Saidina Umar alikuwa na msimamo, hataki mambo ya upuzi upuzi. Kamfuata Abu Huraira akamuuliza, akasema huyo alikilifanya mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toka siku hiyo wakamwekea mimbar akae, masahaba wamekaa, bwana akimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya 8. Ya 9, jambo hili la kusherehekea mazazi ya Mtume linatufanya tuzidishe imani. Kwa nini? Na je, katika kumjua Allah na Mtume kweli kwazidisha imani? Rudi katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema innamal mu'minuna alladhina idha wajilat, innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli ni wale ambao kwamba wanaposemewa aya za Mwenyezi Mungu, ama idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, anapotajwa Mungu nyoyo zao huwa laini. Na hivi utapita kumjua Allah pasi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu mwenyewe kafungamanisha toa yake na toa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ataa Allah faqad ataa rasul. Kuna watu waumini wa kweli, akitajwa Mungu tu nyoyo zao huwa laini. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Piga mstari, hili ndo lengo. Kumbe sisi tunapoelezwa mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna zidi nini? Imani. Utasema idha tuliyat alaihim ayatuhu, labda utasema ni ikisoma Qur'an. Rudi kaisome katika tafsiri aya ni nini? Aya inaweza kuwa alama, aya inaweza kuwa ishara, aya inaweza kuwa hiyo aya yenyewe. Aya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali binadamu pia inaweza kuwa aya. Si maneno yangu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaj. Kumbe wanawake pia ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya 10, kwa nini tumsalia, linaleta at-ta'dhim, kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli wangapi sasa hivi hawajui kama Rabiul Awwal iwe wamtukuza umtukuze, lakini ikifika tu Rabi wajua kuna jambo la kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili halijazuiliwa la kumtukuza Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Kumbe waliofaulu, rudi nyuma, ni wale ambao wanamtukuza Mtume, wanamnusuru Mtume na wanakiamini alichokuja nacho ambao ni Qur'an. Ulaika hawa humul muflihun. Mungu atujalie katika waliofaulu. Huu ulikuwa ni mukhtasari wa hutuba mbili zilizopita. Leo ndio tuko kwenye mada, sababu ya 11 mpaka 15. Kwa nini watu husherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sababu ya 11, Alhabibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, apokea Imam Muslim katika sahihi yake, apokea Imam Tirmidhi katika Ndani yake. Aliulizwa kuhusu ubora wa siku ya Ijumaa, akasema ni siku ambao khulika Adamu fihi wa udkhila aljannata fihi wa ukhrija minha fihi, ni siku aloumbiwa Adam ndani ya siku hiyo, na ndo siku alioingizwa peponi, na ndo siku alotolewa. Wala takunu saa illa fi yaumil jumaa, na hakitokuwa kiama ila ni siku ya Ijumaa. Wacha haya matatu, shika la kwanza ni siku ambayo kwamba wulida Adam, khulika Adam fi. Kumbe Mtume swalla salama aitukuza siku ya Ijumaa kwa kuwa aliumbiwa Nabii Adam alayhi salam. Kaif ala miladi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaif kwa mbora wa ziumbe hao wote utakaowajua kwa ubora wao, bal Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mbora wao zaidi. Si maneno yangu, Suratul Qalam, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe ndio uko juu ya tabia bora. Basi utasema Nabii Ibrahim alikuwa na busara zaidi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana alikuwa mkarimu zaidi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana alikuwa na mapenzi Habibu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio zaidi ya kula kitu. Alikiitukuza siku ya Ijumaa kwa kuwa ndio siku aliumba Nabii Adam alayhi salam. Kaif siku alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi Anas bin Malik, Sunan Tirmidhi, Sahihu al-Muslim. Sababu ya 12, kwa nini watu hutukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mazazi ya mitume saba katika Qur'an. Wapi? Ichukue suratu Ali Imran na ichukue na suratu Maryam. Ameeleza mazazi ya Nabiyuna Yahya, akaeleza na mazazi ya Sayyiduna man Isa alayhi salam. Ichukue pale Mungu anaposema fahamalatuhu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadu ila jid'i nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ujauzito wa nani? Sayyiduna Isa alayhi salam. Rudi katika tafsiri ya alimamu Ibn Kathiri akueleza kamili juu ya mazazi ya Sayyiduna Isa alayhi salam. Rudi katika suratu Maryam hiyo hiyo na surati Ali Imran, ya Yahya ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu man Yahya. Kumbe Mungu aeleza busara, mbali na kuwa Zakaria amefikia uzeeni. Rudi katika tafsiri utakuta mazazi kamili ya Sayyiduna Yahya alayhi assalam. Usitosheke hapo, nenda katika surati As-Safat utakuta mazazi ya Sayyiduna Ismail alayhi salam. Wapi? Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Tumsabeni mazazi ya Sayyiduna Ismail alayhi assalam, na wengi waliotajwa katika sura kama hizo. Kwa nini Mungu atueleze mazazi ya mitume hawa, sisi tushindwe kuelezana mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sababu ngapi? 12. Sababu ya 13, kuna tukio la al-Isra wal Miraj. Wengi twalifahamu, tumepishana katika ufahamu. Alhabibu na Muhammad, mwanzo hizi ni safari mbili, kuna al-Isra na kuna al-Miraj. Al-Isra ni kutoka Makka mpaka Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, safari ya kwanza. Na safari ya pili al-Miraj ni kutoka Masjidul Aqsa ila al-Malai al-A'la. Tuiache Miraj, shika al-Isra. Aeleza Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wa arda, Alhabibu na Muhammad sallama kuna sehemu kula alikuwa akifika akiamrishwa anzil fasalli, shuka uswali. Alishuka sehemu kadhaa, alishuka Madian ambako ni Madina. Aliposwali akaambiwa hapa ni pahali utahama. Aliswali katika Baitul Lahm, na ndio lengo.
Alifika katika Baitul Laham ambayo tunaita Bethlehem, akaambiwa anzil fasalli, shuka uswali. Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mbishi kama na wewe, yeye hufanya baadaye hungoja ataambiwa kunani, yuko na mwalimu wake. Na wanafunzi chukueni hii, penda kutii mwalimu wako. Aliposwali akaulizwa, atadri aina sallait, wajua ni wapi umeswali? Sema hajui. Sema hapa ni pahali ambako kwamba wulida fiha nabiyuna Isa alayhi salam, ni pahali ambapo alizaliwa Nabii Isa alayhi salam. Ule uchungu wa yule mama ulimpelekea mpaka katika nyumba ile ya wanyama akamzaa Sayyiduna Isa alayhi salam. Angalia ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amrishwa ashuke atarakai rakaa mbili sehemu aliozaliwa Nabii Isa alayhi salam, ambao kwa ubora wa mitume wote hawafiki ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kif na sisi kutukuza na miezi yote aliyokizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya 13. Sababu ya 14, kwa nini tunasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Rudi katika surati Hud 120. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa kullan nakussu alayka anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Tumsalini Mtume. Na yote haya tulokuelezea, yote tulokuelezea, tumeona Mungu amemweleza Nabii Yusuf sura mzima, maisha yake yote. Tumemwona Nabii Isa huko suratu Maryam, tumemuona Nabii Musa maisha yake suratul Baqara, bali tumeona manabii wengi. Sababu nini? Wa kullan nakusu anba'i rusul, sisi ama yote haya tulokuelezea kuhusiana na manabii, sababu ni nini? Ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili tukutie nguvu moyo wako. Angalia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na moyo wake uliokuwa laini, si maneno yangu. Allah subhanahu wa ta'ala msifu, amwambiaje? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini wa Muhammad, linta lahum, umekuwa laini kwa wao. Na madai tuweni laini, kutoa hutuba kwa ukali, kuwakaripia haileti natija. Ya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa linta lahum. Tena mbele kuna harfu istithnai, walau, na japo wewe kunta, ungelikuwa fadha ghalidha alqalbi, moyo mgumu umkali, lamfadhu min hawli, wangelikukimbia hawa. Si ni kweli? Tukiwa tuta huyu motoni yule haendi hivyo. Tuwe ni laini kwa tunaowalingania. Basi tukio hili, hilo tukio la kuelezwa manabii ni kwa sababu ya kutiwa nguvu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi kuelezwa maisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakutii nguvu wewe? Tukuwa matatizo. Nakumbuka Rabia mwaka jana tulimweleza Mtume toka nuru yake mpaka siku ya kifo chake. Niliona watu wengi walikuwa wakilia, si kwamba mimi hunena, sineni, si ufasaha, lakini yale ya maisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimliza. Maana uthabitu bihi fuada, lengo ni kukutia nguvu. Ndio sisi kula leo twamsoma Mtume, twamweleza Mtume, hatuchoki kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kula leo na ukakaa mbele wanazuoni wasema sijamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umetosheka. Hata tarehe ya kuzaliwa huijui, lakini umetosheka. Jamani, twendeni tukamsome Bwana Mtume Muhammad. Na ikafikia mahali tuliwahi kuona hutuba ikizagaa katika mitandao, bwana mmoja akisema yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako sawa. Huyu hajakosea, hamjui Mtume, kosa lake alikuwa hamjui, lakini angelikuwa mjua asingeweza kusema. Mtume afanani na sisi kwa lolote, kwa lolote. Na kitabu tukizindua siku ya maulidi yetu, basharun la kalbashar, ni kiumbe kama si kiumbe. Sababu chukua moja, mimba zetu za wake zetu hizi twazijua hizi. Leo watukanwa, umeambiwa lete hiki, baadaye akifai, Yani hasira ni mingi walio na wake, ama hatuna wake, lakini tumeona dada zetu, mama zetu, hali ngumu. Chukua na mimba ya Nabii Isa, ni mtume katika mitume wale watano bora yupo, lakini mama yake Suratu Maryam asema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansia. Uchungu ulimpelekea mama yake Isa aseme laiti angelikufa kabla ya kuyakuta haya. Ni mama amebeba mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume Nabii Isa alayhi salam. Lakini iangalie mimba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika kitabu Simtud Durar isome, fahamalatu biriayatillah kama warada anha hamlan khafifa, mimba nyepesi. Kuna watu hawakujua mama Amina ana mimba mpaka siku aliozaa. Tumsalini Mtume. Watu wengi sana hawakuwahi kudirikana kwamba huyu mama ana mimba. Alikifanya shughuli zake kawaida, alikiishi kawaida, hatemi mate, haitishi udongo, hafanyeje. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpendeni Mtume, kamsome Mtume, mshibe Mtume, ndo pale utaenda kuishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lengo sisi kuelezana Mtume, na ndo katika hizo sherehe utakuta kumesimama alim aeleza maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ma nuthabitu bihi fuadaka, ili tutiane nguvu kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya 15 hili, Allahumma salli ala linatupeleka katika kuadhimisha mambo ya kisheria. Kivipi? Tuna ibada ya haji, kama umeisoma kwa uzuri, ni kudadavulia baadhi ya mambo yanayofanyika hija ambayo yanatukumbusha matukio. Jambo la kwanza, ramyul jamarat, kutupa mawe, ambayo ni nguzo katika nguzo ya hija. Watu huenda hutupa mawe, na lau ukasema uendi hija yako imekuwa cancel, imeharibika. Walikumbuka tukio lile. Hili ni tukio la ile siku Nabiiuna Ibrahim alayhi salam akitaka kumchinja mwanawe, baadaye kamuona Ibilisi akimwambia asimchinje, kamtupia mawe. Kwa hivyo twaenda kutupa mawe katika ibada ya hija, ni ibada ruknun min arkani lislam, nguzo katika nguzo za Uislamu. Twatupa mawe kulikumbuka tukio la Nabii Ibrahim alayhi assalam. Kwa hivyo bado haya mazazi twakumbuka kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitosheke na hiyo. Sai kwenda mbio baina Safa wal Marwa hajalianzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na cha ajabu limeanzishwa na mwanamke na wanaume twafanya. Hujajua mama yake Ismail alayhi salam, mama Hajar, alipokuwa uzengea maji kwa ajili ya mwanawe, huenda mbio Safa akirudi Marwa, mpaka Mwenyezi Mungu kwa kadari yake kuchimbuka maji ya Zamzam. Tukio hili kalifanya mwanamke, na leo ukienda hija ukasema siendi sai, hija yako imekuwa cancel, batala. Sio hilo tu, tukio la kuchinja ambao sisi hufanya na pia mahujaji hufanya, lakini siku hizi hufanywa tasihili, hutoa pesa, alafu kwa sababu ya msongamano, watu ni wengi, leo kila mtu ataanza kuchinja chinja, itakuwa ni zahama. Na Uislamu ni dini muyassara, hutoa pesa alafu baadaye hununuliwa wanyama wakienda kuchinjwa katika sehemu zinazohitajika. Tukio lile hajalianza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Nabii na Ibrahim alayhi salam alipokuwa ataka kumchinja mwanawe aletewa kondoo, ndo kabadilishwa tukio lile, na mpaka leo huchinja sisi. Kif kukumbuka kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni sababu 15, tutaendelea 5 Ijumaa ijayo hadi tukamilishe sababu 25. Zichukue katika mizani nzuri, zipime. Ustadhi, umetaja aya haipo, umetaja hadithi haipo. Inshallah mimi ni mwanadamu, takuja tutarekebisha. Na tumetunga kitabu kizima kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wanazuoni wala hatuna elimu, lakini limekuwa ni mushkili katika jamii yetu. Basi ujue tu, sijakwambia ukafanye, nimeshajua hivyo sasa niweke, usifanye, lakini ujue, ili utakapokwenda kumkataza mwenzio umkataze kwa hoja, na wewe unaifanya usifanye, bali ufanye kwa hoja. Tumomba Allah atuzidishe mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hususan katika mwezi huu, asitunyime ya Rabbi kwenda kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, sisi ni wadhaifu, tukosea usiku kwa mchana. Ya Rabbi, tusame kwa jaha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tukiwa katika sirati yako tuweke pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzidishe mahaba yake mpaka mwisho wa uhai wetu insha Allah. Wama alaina illa albalagh. Alhamdulillah dhil jalal, alhamdulillah alqawi sultan الواضح برهان المبسوط في الوجود كرما وإحسانا. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، أشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد الصدر. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الله تعالى مع المتقين، كما قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. عباد الله، إننا في شهر ربيع الأول، شهر ميلاد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وكذلك هي شهر وفاة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد كنا على الاختبار على السبب أو أسباب لإفراح احتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، وفيها أسباب كثيرة، ومما اجتمعت هي 25 سببا تدعو المسلم إلى الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. منها هي قول الله سبحانه وتعالى لما قال في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. اللهم اجمعنا مع محبة والإفراح بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفة الأبرار. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إهداء الصلاة والتسليم واجبة على كل مسلم ومسلمة، حيث قال الله تعالى في كلامه الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذو النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. اللهم ارض سلطان الجليلين شهيدا الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا حسن الخاتمة عند الموت، اللهم اجعلنا حسن الخاتمة عند الموت، وارزقنا رب كلمة الشهادة عند الموت، وتوبة نصوحة قبل الموت، وجنة الفردوس بعد موتنا رب العالمين، ودخلنا جنتك مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إذا وقفنا إلى صراطك مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارزقنا محبته حتى متنا على محبته يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على